Of course tumebakisha siku 18 ili kumaliza mwaka, na kuna vijana ambao tayari wamekushafanikiwa kwa namna moja ama nyingine katika kuyafikia malengo yao, lakini pia wako ambao bado hawajabahatika katika hili and still wako mbioni kila uchao kuonesha uwezo wao, vipaji na vitu wavipendavyo pia. And moja ya vipaji walivyo navyo ni pamoja na mchezo wa mserereko wa magari, I mean drift game. Licha ya kuwa ni moja ya mchezo hatari sana kufanya, cause sometime unasababisha ajali barabarani, vifo, ulemavu pia, and so but still kwao imekuwa ni kama fursa ya kuonesha uwezo wao, na always wanaamini kuwa ajali kazini. Got they? Just look at this one, guys. Sijui umeona? Oya, ni hatari kwa kweli, but no way out cause youngs tayari wameshajichagulia life yao katika sekta hii na kuona wanaweza kuji-employ themselves by this game. So hii inawahusu wakuu wa nchi pia, kwa sababu kutokana na kutokuwa na uhuru wa kufanya hili, lakini pia ukosekanaji wa viwanja maalum kwa mchezo huu imekuwa ni big challenge issue kwao. Kwa hiyo serikali iwaangalie kwa jicho la tatu, lakini pia iwawezeshe kwa namna moja ama nyingine ili kufikia malengo yao. Bar ni kujuze kuwa mchezo huu wa drift chimbuko lake hasa ni kutoka nchini Japan mnamo miaka ya 1970 na ilisambaa kwa haraka sana na kuzoeleka mnamo miaka ya 1995, ambapo mwanzilishi mkuu alikuwa ni Kunimitsu Takahashi na alikuwa ni dereva wa mbio za pikipiki huko Japani, ila kutokana na wepesi na kasi aliyokuwa nayo ikawa sababu ya yeye kuanza na huo mchezo wa drift. Na mchezo huu hushindanishwa katika maeneo tofauti tofauti, yakiwemo maeneo ya kasi za mwendeshaji, pembe, uendeshaji wa dereva na kuwa ndani ya mstari wa mchezo huo. Let me stop here. It's Online na Yara with my unique voice on MiniTalk TZ.